Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Naam, karibu tena. Tunaendelea na somo letu hapo mwanzo, ikiwa ni sehemu ya tano. Tunaendelea pale pale ambapo tumeishia katika somo hili hapo mwanzo, kuelezea uungu wa Yesu. In the beginning, explaining Jesus God. This is being part 5. So katika mwendelezo huu hii sehemu iliyopita tumekuwa tunaangalia maana za maneno kutoka katika ombi la Musa. Musa katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 18 aliposema, na kusihi unionyeshe utukufu wako, na kusihi unionyeshe utukufu wako. Kwa katika kuangalia pale anaposema nionyeshe utukufu wako, tumeona maneno kadha wa kadha na tukagundua kwamba Mungu alisema na Musa kwa habari, alizungumza na Musa, alimpa ahadi. Majibu ya Mungu kwa Musa yalikuwa kwanza kumuonyesha neema na rehema zake ambazo zitakuwa katika Kristo Yesu, na kisha akamwambia kwamba nitaonekana, sio kwamba huwezi kuniona au mtu hawezi kuniona, nitaonekana lakini si sasa, I'll be seen but not now. Na kwamba hiyo ilikuwa ni ahadi. Maanake katika majibu ya Mungu kwa Musa kulikuwa na ahadi ya Musa kumuona Mungu physically, kwa sababu tumeona kwamba Musa wakati wote alikuwa anamuona Mungu, alikuwa anakutana na Mungu supernaturally via visions, kupitia maono, ndoto, hivyo anakutana na Mungu hivyo. Hakuwahi kumuona Mungu physically, yani katika umbo. So Musa anasema nionyeshe utukufu wako, anataka kumuona Mungu physically. Tumesema maombi ya Musa hayawezi kuwa kwa habari ya kuona utukufu wa Mungu kwa maana ya utukufu, kuzungumzia miujiza, ishara na maajabu, ama supernatural sight, ama kuona katika ndoto na maono kumuona Mungu, kwa sababu hayo yote yalikuwa yametokea na ilikuwa ni sehemu ya maisha ya Musa. Lakini Musa alihitaji kitu zaidi, alitaka kumuona physically, na ndio maana Mungu akasema nitaonekana lakini si sasa. Kwa majibu ya Mungu hayakuwa kumkatalia Musa moja kwa moja kwamba hatamuona, lakini anasema nitaonekana lakini si sasa. Tumeangalia maana za maneno pale, of course ni mistari ambayo inahitaji uangalifu mkubwa sana wa lugha ya asili ya Kiebrania, lakini muundo katika sentensi na maana za maneno, grammar, kwa sarufi, muundo vinahitajika kuangaliwa pale, syntax na whatever, kwa sababu pasipo kufanya hivyo unaweza ukakosa kabisa kuelewa maana ya maneno ya Musa. Kwa sababu maandiko leo ama text of the scripture today cannot mean what it didn't mean at the time of its inscription. Text, andiko leo ama mstari wa Biblia leo hautakuwa na maana tofauti na ile kusudiwa wakati wa kuandikwa kwake. Kwa ni kazi ya mwalimu na ni kazi ya msomaji wa Biblia kutafuta, au mwanafunzi wa Biblia kutafuta kuelewa ni nini ambacho ilikuwa imekusudiwa wakati wa kuandikwa kwake. Tafsiri za maandiko ni interpretation. Hilo unapaswa ulikumbuke na usilisahau wakati wote katika maisha yako. Tafsiri yote unayokamata katika mkono wako ya maandiko au ya Biblia, tuseme kama tunavyozoea tafsiri ya Biblia, kwa mfano ni KJV, hizi ya tafsiri ya Mfalme Yakobo, tafsiri ya Kiswahili kama ESUV na tafsiri zingine zote za Kiingereza na Kiswahili na za lugha nyingine zote, tayari ni utoaji wa maana. Yaani wanapofasiri wafasiri wametafuta kuelewa ndipo wakapresent. Yaani wao wametafuta walivyo kuelewa ndipo wakawasilisha maana hiyo katika lugha yako. Kutafsiri kutoka lugha moja kwenda nyingine sio tu kwamba unasema maana yale maneno kama yalivyo, kwa sababu maneno yanapata maana katika muktadha wake wakati wowote. Naweza kutumia maneno yale yale ambayo mwingine ameyatumia katika kuongea, lakini tukawa tunamaanisha tofauti kutokana na mada au jambo au mazingira ya vitu tunavyoongelea. Kwa utafsiri wa maandiko kutoka lugha moja kwenda nyingine unalazimisha kuwe na interpretation, yani kuwe na kuleta maana. Manake inakuja ishu ya uelewa wa mtafsiri au watafsiri juu ya kile kimezungumzwa katika muktadha ule, akilete katika lugha yako. So ndio maana tunakuwa wakati Tunarejea tena na tena katika maandiko ya katika lugha ya asili na kusoma na kuzingatia muktadha na kuleta ufahamu pamoja. Sasa maandiko yanataka kusoma kwa pamoja, kuleta ufahamu mzima wa maandiko matakatifu, vitabu vya Agano la Kale ambavyo vinaitwa Agano la Kale of course, kwa sababu kimsingi neno lenyewe Agano la Kale kidogo sio sahihi sana katika mahali katika kuelezea vizuri mambo haya, lakini ili tu communicate tunaendelea kutumia hivyo. Kama manake kuleta pamoja maandiko hayo yanaitwa Agano la Kale na maandiko yanaitwa Agano Jipya katika ufahamu wa Kristo, kwa sababu ujumbe wake ni mmoja. Kwa maandiko yanaelezeana yenyewe na hakuna maandiko yanayosimama peke yake. Maanake ni kwamba maandiko yana nini, haya contradict one another, hayakanganyi. Wakati wote ambapo unakutana na mkanganyo katika maandiko, maana yake huo mkanganyo haupo katika maandiko, isipokuwa upo katika akili yako wewe au ufahamu wako wewe unayesoma yale maandiko. Kwa study, bidii inahitajika katika kujifunza, kutafiti ili kuweza kupata maana ya maneno. Upate uzingatie sarufi, uzingatie muktadha, uzingatie muktadha kimazingira, muktadha wa kitamaduni, uzingatie maana za maneno, muundo wa sentensi na vitu vingine kama hivyo. So, maandiko yenyewe haya hayakuandika kama ambavyo tunaandika sisi leo. Ilikuwa ni scripture continua. Maandiko haya yaliandikwa akiwa ni sentensi zinazoendelea bila kuwa na koma, bila kuwa na nukta. Ni sentensi zinaendelea. Kiebrania kilikuwa na changamoto nyingine, hakina herufi hizi a, e, i, o, u katikati. Kwa ni shughuli kubwa. Hawa wafasiri walifanya kazi nzito sana ya kufasiri, sio kitu rahisi. Rahisi kuibuka wanasema hawa watu wamefasiri vitu vya kipuuzi kabisa hapa. Lakini kazi hii sio ya kitoto na sio ndogo. Maandishi yanakuwa yameunganika, hayana space, hakuna nukta, hakuna alama za mshangao, hakuna mkato. Na unajua mahali popote ukiweka mkato ambapo si sawa kwenye sentensi, maana yake unabadilisha maana za maneno. Weka nukta na mkato mahali sio sahihi, maana yake unabadilisha maana nzima ya sentensi. Kwa hiyo haiwi rahisi sana kufasiri maandiko ya Biblia kutoka katika. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo wamefanya. Naweza kusema kwamba Mungu amekuwa pamoja na watu hawa, Roho wake alikuwa pamoja na watu hawa. Kwa hiyo makosa madogo madogo ya hapa na pale hayakwepeki, kwa sababu ni kazi ambazo zimefanywa na watu na kwa bidii na kwa kutoka katika maandiko ya zamani sana ambayo si mepesi. Kwa hata leo hii tunapoendelea kuchambua, tuna build pia kutoka katika msingi wa kazi ambazo wamesharahisisha sana, wamefanya sehemu sana, kwa sehemu kubwa sana. Kwa hiyo tunajaribu tu kuleta uelewa, interpretation ambayo iko sahihi kwa nuru ya Kristo au ya ufahamu wa Kristo katika maandiko matakatifu. Bila shaka utakuwa unaelewa kile anachokisema. Kwa hiyo anasema pale kwenye ile kitabu cha Kutoka sura 33 mstari 18, ambapo tunaendelea pale na study yetu. Kwa sihitaji kukaribisha tena kwa sababu najua uko na vifaa vyako vya study. Kwa hiyo tunaendelea pale pale 33 10 20, 33 20, anasema kisha akasema huwezi kuniona uso wangu. Tumeeleza hii vizuri. Maana mwanadamu hata niona akaishi. Hilo neno maana tumesema neno ki katika Hebrews ambalo linazungumzia then or when, kwamba when I'll be seen. Kwa maana yake Mungu asemi kwamba hutaniona, kwamba ndio hutaniona kabisa. You not see me now. Then a man will see me. Hutaniona mimi sasa, lakini mtu atakaponiona. Kwa hiyo mtu atakaponiona, sio maana mwanadamu hataniona akaishi. Mtu atakaponiona, then tunaangalia neno akaishi. Neno akaishi tumesema neno lile akaishi, live katika KJV ni neno, KJV ni neno chaya. Chaya katika Kiebrania chaya, CHAYAW imetoka kwenye neno hilo ambalo linamaanisha kusababisha kuishi ama kufanya kutunza kitu kuwa hai, yani to cause to live or to keep alive. Unasababisha kuishi au unaleta uzima maana yake, au unaleta uhai kwenye kitu, unaleta uzima au unatunza ule uzima, una keep alive, unatunza uhai, unatunza uzima, unatunza kitu kiwe hai wakati wote. Kwa hiyo hebu tukiangalia matumizi yake kwa haraka kabisa hapa, tukiangalia matumizi yake kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4:42. Nafikiri katika kufanya study hii unaweza kujifunza pia namna ya kuweza Kuelewa maana za maneno katika maandiko, sababu huwezi ukapata kusema neno hili lina maana hii tu kwa kusoma katika mstari mmoja. Lazima uone katika muktadha wa maandiko ya Biblia ya mwandishi huyo, kama mfano Musa, aidha kwenye kitabu hicho na kwenye vitabu vyake vingine amelitumiaje hilo neno, ama limekuwa linatumika vipi katika sehemu, kwa sababu maneno huwa yana maana mbalimbali. Neno moja linaweza kuwa na maana zaidi ya 5 au 10, kwa hiyo inategemea na muktadha ambapo limetumika. Kwa hiyo unafanya study ya kuona kwamba okay, limekuwa linatumiwa vipi katika mazingira yapi, ili uweze kujua katika context, katika muktadha huo, ili neno linakuwa na maana gani. Kumbukumbu la Torati 4:42, ili neno limetumika tena pale. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4:42 cha ya hilo neno kuishi. Kumbukumbu la Torati 4:42, Kumbukumbu la Torati 4:42, 4:42, 4:42. Anasema hivi, ili kwamba amuaye mtu apate kukimbilia huko, amuaye jirani yake pasipo kujua, wala hakumchukia tangu hapo, ili apate kuishi chaya, akimbiliapo mmojawapo wa miji hiyo. Kwa hiyo anasema ametumia neno, amesema live. Ukisoma pale kwenye KJV anasema that fleeing unto one of these cities he might live, chaya. Kwa amelitumia hili neno kama utunzaji wa maisha, preservation of life, kutunza uzima, kwamba mtu anapokimbilia hapo apate kuishi. Kitabu cha Kutoka 1:16 pia neno hili limetumika pale. Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 16. Twende pale tuangalie 1:16. Anasema, basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto waume wawe hai? Umeona, kuwahifadhi watoto waume wawe hai, kuwahifadhi watoto waume wawe hai. Hapo anasema wazalisha 16, 16, tuanze 16. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanaume basi muueni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. If be a daughter, she shall live. Neno live ni nini? Ni neno cha yai. Maana yake keeping alive, unafanya unamtunza aishi. Anasema anaposema kwamba wa kiume wamuue, lakini wa kike wamtunze hai. Kwa hiyo ni neno hilo kuishi. Umeona? So tunapoangalia matumizi ya neno hili kuishi au kuishi of course ambavyo ametumia Musa na kuangalia hivyo, tunaweza tuka-address muundo wa sentence katika mstari wa 20 ambao tunauangalia, kwa sababu inakuwa inaonekana kwamba hakuna mtu anaweza kumuona Mungu akaishi. Yani kwamba Mungu atakapoonekana na mtu, huyo mtu hawezi kuishi ama kubaki hai. Sasa hii inaweza ikawa kitu cha ajabu sana, kwa sababu lazima tujue kwamba Musa amekuwa anahubiri kuhusu uzima na amekuwa anahubiri kuhusu uzima na kuishi kama ahadi. Katika maandiko yote ya Musa anahubiri uzima, anasema chagueni uzima, anafundisha wana wa Israeli kuhusiana na ahadi ya Mungu ya uzima, ahadi ya Mungu ya ukombozi, ahadi ya Mungu ya Roho wake katika maisha yao. Umeona, itakuwa ni ajabu sana kama atafundisha kwamba mtu anapokutana na Mungu anakufa. Mungu ni uzima, ndani yake hakuna mauti. Haiwezekani mtu akutane na Mungu afe. Kwa hiyo lazima tuweze kuona kwamba tunapojifunza vizuri neno hili live ama chayai katika Kiebrania, habari ya kutunza uzima, kutunza kitu kuwa hai au kusababisha uzima katika kitu au katika mtu, maanake ni kwamba matumizi yake lazima yatatupelekea kujua, matumizi ya neno hili yatatupelekea kujua kurekebisha changamoto ya muundo wa sentensi iliyotengenezwa na wafasiri wa Biblia zetu hizi KJV pamoja na SUV, Swahili Union Version, katika kutafsiri maandiko ya Musa. Kwa hiyo lazima tuone kwamba wakati fulani pia Musa alifundisha kuhusiana na habari ya maisha, alikuwa anafundisha kuhusiana na uzima kama ahadi kwenye kitabu cha Hesabu sura 21 mstari wa 7, ambapo alimuinua yule nyoka wa shaba jangwani. Mstari wa 7 kitabu cha Hesabu sura ya 21 mstari wa 7, ukisoma huo mstari mpaka wa ngapi? Mpaka mstari wa 8, 8 au wa 9 mpaka mstari wa 9. Akaweka yule nyoka wa shaba juu, na kwamba kila atakayemtazama yule nyoka ataishi. He lived. Neno lile lived pale katika mstari wa 9 au ataishi. Aishi kwenye kitabu cha Hesabu sura hiyo ya 21 utaona ni neno la Kiebrania lile chaya ambalo ni sawa na hilo neno live ama akaishi, ataishi au kuishi katika kitabu cha Kutoka 33:20. Na Yesu analitumia hilo tukio la kitabu cha Hesabu 21, si kama labda tuone pale kitabu cha Hesabu sura ya 21, mstari wa 21, sura 21, ile stori ya nyoka wa shaba jangwani, 21 mstari wa 9. Anasema Musa akafanya nyoka wa shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipotazama ile nyoka ya shaba akaishi. Kwa hilo neno chaya, C-H-A-Y-A-H, chaya limetumika pale. Hilo neno ambalo limetumiwa na Musa kwenye kitabu cha Kutoka, limetumiwa na Mungu katika kuzungumza na Musa kwenye kitabu cha Kutoka sura 33:20. Kwa ukiangalia hii scenario, unaona unakuja kugundua kwamba Yesu alitumia tukio hili la Musa kuinua nyoka wa shaba jangwani kufundisha uzima wa milele. Yohana sura ya 3 mstari wa 14, kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 14, Yohana sura ya 3, Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 14, sura ya 3 mstari wa 14. Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 14 anaposema, na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adam hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie, 15, awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa ilitumika kufundishia uzima wa milele, ahadi ya uzima. Kwa Musa kumwinua nyoka wa shaba kule jangwani, alikuwa anazungumza lugha ya picha kwa wana wa Israeli kuhusiana na Yesu Kristo na ahadi ya uzima wa milele. Haikuwa tu mastori, lakini ilikuwa kuwafundisha kuhusiana na ahadi ya uzima wa milele katika Kristo Yesu. Kwa alizungumza figuratively, alizungumza kwa lugha ya picha kwa kutumia watu kutazama nyoka yule wa shaba pale na kuishi, japokuwa wameumwa na nyoka wale wengine wenye sumu. Kwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30:11 pia utaona kwamba anafundisha kwa lugha ya picha pia, anazungumzia hivyo 30:11 mpaka 16, kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Nitasoma pale Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30, Kumbukumbu la Torati sura ya 30, sura ya 30 mstari wa 11 hadi 16, anaposema, kwa maana maagizo haya nikuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni hata useme ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya, wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata useme ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na nini? Uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kubarikia katika nchi ile, nchi uingiayo kuimiliki. Haleluya. Kwa unaweza kuona katika mstari wa 16 anazungumzia kwa habari ya kushika amri ya Mungu ili upate kuishi. Akisha kuwa amekwisha presenti kwao uzima na mauti. Manake uzima na mauti, of course mauti ni kinyume cha uzima. Manake unapokuwa umechagua uzima, manake hakuna mauti. Kwa presentation manake hapo iko kwa maana kama umepewa uzima, uchague uzima. Unapokuwa umekataa uzima, manake kilichobaki kwako ni mauti. Kwa ukiangalia kutoka katika sentensi hii, Paul anafundisha kuhusu Injili kutoka katika maandiko haya ya Musa. Anafundisha Injili Paulo na wokovu katika Kristo kutoka katika maandiko haya ya Musa. Hili ndio neno la imani. Ili hapa Musa alikuwa anahubiri wokovu kwa wana wa Israeli, japo wakati mwingi watu hawaoni kwamba Musa alikuwa anahubiri wokovu. Ni usomaji mbovu, na wakati mwingine brand Musa kama ni mtu aliyekuwa anti wokovu, anti Christ, wakati Kristo Musa ndiye msingi wa fundisho ndio msingi wa ahadi ya Mungu ya uzima katika Kristo. Musa ndiye mhubiri wa Kristo wa kwanza, ambao manabii wote wamehubiri kwake. Yesu amekuja akifundisha na kujishuhudia kutoka katika maandiko ya Musa. Anasema kama ungemwamini Musa ungeniamini mimi. Maana kumwamini Musa ni kuamini Kristo, kwa sababu yeye aliandika habari zake. Angalia kitabu cha Warumi, mitume wanafundisha kutoka Musa, sawa sana utaratibu ule uliofundishwa na Kristo kuelezea wokovu, kuelezea doctrine yote, fundisho lolote kutoka katika mafundisho ya Musa, kumwelezea Kristo kutoka katika Musa. Na ni Mtume Paulo naye anafundisha wokovu, imani iokoayo kutoka katika Musa. Hakuna injili ambayo mitume walibuni kutoka kichwani. No, walikuwa wanafundisha kutoka katika maandiko ya Musa. Kitabu cha Warumi 10:6-8 anasema hivi, lakini anenaje lile neno li karibu naye? Kwa anakoti kwenye Kumbukumbu la Torati 30 tuliposoma, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubiriwa, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. You see that? Utaokoka. Kwa hiyo mstari ukianzia wa sita utaona sema, bali ile haki ipatikana kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako ni nani atakayepanda kwenda mbinguni. Umeona Musa alikuwa anazungumza, yani ni kumleta Kristo chini. Kwa hiyo Musa alipokuwa anasema nani atapanda kwenda mbinguni, maana yake alikuwa anazungumzia incarnation, yani Yesu kufanyika, Mungu kufanyika mwili, incarnation. Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni, yani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Wakati Musa anasema nani atatuvukia upande wa pili wa bahari ili aweze kutuletea, alikuwa anazungumzia upande wa neno lile bahari katika nani depth, katika vilindi nani, anazungumzia habari ya kuzimu katika fasihi ya Kiyahudi, anazungumzia habari ya kuzimu, mahali pa wafu, yani ni kumleta Kristo juu. Kwa Musa alikuwa anafundisha kuzaliwa kwa Kristo ama incarnation, Mungu kufanyika mwili, lakini pia akanazungumza ufufuo wa Yesu kutoka wafu. Na hiyo ndio msingi wa imani, kwamba mtu anapoamini katika habari ya Yesu kwamba ni Bwana, kwamba Yesu ni Mungu aliyefanyika mwili, yani incarnation yake, kufanyika kwake mwili, na kuamini kwamba Mungu amemfufua kutoka katika wafu, anaokoka. Kwa anasema lakini yanenaje lile neno li karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako, yani lile neno la imani tulihubiriwa. Kwa sababu, kwa Paulo anaposema kwa sababu, hazungumzii kutoka katika moyo wake, anazungumza kutoka katika msingi wa fundisho la Musa kwamba kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, maana yake kwamba ni Bwana, ni Mungu aliyefanyika mwili, ametoka mbinguni, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, ya kwamba amefufua katika wafu, ndio utaokoka. Kwa Musa alikuwa anahubiri wokovu kwa kutumia ile neno. Kwa ile habari ya ahadi ya Musa alipoandika kuhusu uzima katika kitabu cha Mwanzo, ilikuwa ni lugha ya picha akielezea habari ya uzima katika Kristo Yesu. Alikuwa anahubiri Injili, ni Injili nzima nzima. Kwa hiyo huwezi kuiona Injili, hakuna Injili pasipo Moses, hakuna Injili pasipo kitabu cha Mwanzo, hakuna Injili pasipo maandiko matano, ni vitabu vitano vya Musa. Ule ndio msingi wa elimu yote ya Mungu, ndio msingi wa theolojia, ndio msingi kabisa wa ahadi ya Mungu toka mwanzo ya uzima wa milele. Haleluya. Na sasa hakuna Injili tatu wala nne, hakuna Injili kwa mataifa, hakuna injili kwa Wayahudi, na injili moja tu, habari njema moja tu, mpango wa Mungu mmoja tu, kusudio la Mungu mmoja tu kwa wanadamu wote chini ya jua toka mwanzo, ya kwamba wote wawe na uzima katika Kristo Yesu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22. Haleluya. Musa anafundisha kwa kutumia hilo neno uzima kama lugha ya picha. 3:22 anasema hivi. 3:22 anasema hivi. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa neno lile uzima akala, chayai, ni lile lile neno chayai. Limetumika hapo kwa habari ya kuishi milele, kwa uzima wa milele. Kwa mti wa uzima kama unavyofundishwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na wa pili, ilikuwa lugha ya picha ya uzima wa milele, yani mpango wa Mungu kwa mtu kuishi milele. Kwa Musa kama mnabii wa Mungu anazungumza kuhusu uzima wa milele kama ahadi inayokuja kutimizwa katika Kristo Yesu. Kwa maana nyingine kwamba ahadi ya Mungu kwa mtu ni uzima wa milele na sio mauti. Kwa tunaporudi kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 20, anaposema kwamba mtu, kwa maana asema maana 33:20 pale anaposema kwamba 33:20 pale, oh yes, 33:20 anaposema kwamba kisha akasema huwezi kuniona. Tumesema kwamba hakusema huwezi kuniona kwamba hata muona milele, huwezi kuniona sasa, maana mwanadamu hata niona akaishi, inakuwa haiko, hai make sense, hai make sense syntax, muundo wa sentence pale unakuwa uko sawa. Kwa maana yake the word live pale ambapo tumesema neno chayai linamaanisha ni ahadi ya uzima wa milele. Mungu anazungumza tena ahadi ya uzima wa milele kama alivyozungumza katika kitabu cha Mwanzo akitumia mti wa uzima, ni ahadi ya uzima wa milele. Kwa hiyo ilikuwa inatimizwa Inatimizwa wapi? Atakapoonekana physically, atapoonekana mzima mzima, yani Mungu atapoonekana kama mtu, ndipo ahadi hiyo itatimizwa. Kwa hiyo kumuona Mungu physically ilikuwa ni ahadi ambapo ingetimizwa, ambayo isingeleta matokeo ya mauti, bali ingeleta matokeo ya uzima. Yani kumuona Mungu katika mwili, kumuona Mungu physically kusingeleta mauti, bali katika utimilifu wa ahadi hiyo kwamba hutaniona sasa, bali itakapoonekana. Maana katika kuonekana kwake kuna ahadi ya uzima, sio kwamba ni mauti. Kwa mstari wa 20 unaweza kusomeka kwamba then shall no man see me and not live, or then shall no man see me and not be kept alive forever. Nakumbuka neno chayai tumesema to cause to live or to keep alive. Yani kwa lugha nyingine katika Kiswahili anasema kwamba maana mwanadamu hata niona. Unakumbuka mstari wa 20. Naye Bwana akasema, mstari wa 20 anaposema kwamba kisha anasema huwezi kuniona uso wangu maana mwanadamu hata niona akaishi. Maana anataka kusema kwamba kwa maana mwanadamu hata niona asiishi, sio akaishi. Hata niona asiishi. Yani maana yake kumuona ndio kuishi, sio hata niona akaishi, hata niona asiishi. Umeona? Au mwanadamu hata niona asiweze kufanyaje kutunzwa milele, asiweze kuwa na uzima wa milele. Kwa maana yake ni nini? Ni habari ya utimilifu wa ahadi kwamba mtu atafanywa hai, na hii ilikuwa ni ahadi ya uzima wa milele. Maana yake katika kumuona Mungu, katika Mungu kuonekana katika mwili, ambayo ni ahadi ya Mungu toka mwanzo kwamba atafanyika mwili, asema anazungumza juu ya habari ya uzao nini? Uzao wa mwanamke, katika kitabu cha Mwanzo 3:15, utaponda kichwa na nini, anazungumzia the seed of a woman. Anapozungumzia habari ya Mungu kufanyika mwili, ni ahadi kutoka katika maandiko matakatifu, kutoka katika vitabu vya Musa. Kwa anasema kwamba wakati ya ahadi itatimia ya Mungu kufanyika mwili, man will be made alive, mtu atafanywa kuwa hai, yani ni ahadi ya uzima wa milele. Angalia mstari wa 21 na 23 tunavyoendelea pale. Nafikiri hiyo imekaa sawa kwamba chayai pale ni ile ni ahadi ya uzima kwamba hutaniona sasa, lakini nitakapoonekana, kwa maana mtu hata niona asiishi, ama mtu hata niona asiwe na uzima milele. Kwa sitaonekana sasa, anamuonyesha neema na rehema zake. Amesema nitapitisha wema wangu, ambao tumeona wema wake aliozungumza ni neema na rehema zake katika ule mstari wa 19 tunaona pale neema na rehema zake katika Kristo Yesu. Kwa anasema kwamba mtu hata niona asiishi, yani mtu maana mimi nitakapoonekana katika mwili nitasababisha maisha, nitasababisha uzima, maana kutakuwa na uzima milele. Kuangalia kitabu cha Kutoka tena, tunaenda pale mbele mstari wa 21 kwenda 23. 21 kwenda 23. 33, 21 kwenda 23 anasema hivi: Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa ule wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana. Maandiko ya ajabu kabisa kwamba utaniona nyuma yangu. Lazima hii ni coded language, ni lugha ya Musa ambayo haiko wazi katika siku za leo. Lakini watu wake walikuwa wanaandika na anaandika kwao utamaduni wa lugha yao na matumizi ya lugha yao, walikuwa wanaweza kuelewa anachokisema. Nami nitaondoa mkono wangu nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana. Kumbuka kwamba tumesema Musa anazungumza mara nyingi kwa lugha ya picha. Kwa maana yake kuna haja ya kuweza kuchunguza kwa makini maneno yake, kama alichokuwa anakiandika ni kawaida ama ni lugha ya picha katika wakati wote ambapo tunasoma maandiko yake. Kwa tumeona kwamba mpaka sasa response ama mwitikio wa Mungu kwa Musa ilikuwa ni kuhusiana na ahadi yake kuhusu Kristo. Wokovu kwa neema, uzima wa milele ambavyo vilikuwa vitimizwe ndani na kupitia Kristo Yesu. Maana anasema kwamba nitauonyesha wema wako, nitaupitisha wema wangu kwako. Afu anasema kwamba nitamfadhili, nitamfadhili, nitamrehemu, nitamrehemu. Kwamba tukaona tukajifunza ile neno chain, grace, na neno lile mercy, grace and mercy, neema na rehema. Tukaona kwamba ni ahadi ya Mungu ya neema na rehema katika Kristo Yesu. Kwa ilikuwa ni anazungumza kwa habari ya wokovu. Sasa manabii wote pia walifundisha na kuhubiri wokovu, au walifundisha na kuhubiri kuhusiana na ahadi ya Mungu ya kumleta Masihi au kumtoa mwana wake Kristo Yesu, au wokovu kwa imani katika Kristo Yesu. Kwa salvation by grace, wokovu kwa neema, uzima milele ulikuwa utimizwe ndani na kupitia Kristo Yesu. Kwa maneno mengine, mwitikio wa Mungu kwa Musa mpaka sasa ilikuwa ni kuhusiana na Kristo Yesu. Tunaweza kuendelea.
Sawa, nafikiri hiyo tumeweka sawa. Kwa anasema kuna mahali, kuna ile neno place, ile neno mahali ambalo amelitumia limetafsiriwa kutoka kwenye neno la Kiebrania makom. Linamaanisha locality, a room, a home or a country. Linamaanisha inaweza ikawa ni sehemu, geographical location, inaweza ikawa ni chumba, inaweza ikawa ni nyumba ama nchi. A locality, a room, a home or a country. A locality, a room, chumba, a home, nyumba or a country, nchi. Na limetumika katika maeneo kadhaa. Angalia katika kitabu cha Kutoka sura ya 16 mstari ule wa 29, sura ya 16 mstari wa 29, 16 kitabu cha Kutoka, ili neno makom, M-A-Q-O-M, makom. Kuna mahali press kwenye KJV, makom katika Kiebrania, M-A-Q-O-M. Kitabu cha Kutoka sura ya 16 mstari wa 29, mstari wa 29 anasema kwamba angalieni kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato, kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili. Kaeni kila mtu mahali pake, kaeni kila mtu mahali pake, mpaka siku, kaeni kila mtu mahali pake, mtu awaye yote asiondoke mahali pake kwa siku ya saba. Kwa hiyo maana yake ni nyumbani, ilikuwa anazungumzia nyumbani ama chumbani, kila mtu akae hapo, akae hapo, sio kaeni mahali pake kwamba si wapi. Alikuwa anazungumzia maana yake wanaweza walikuwa wanakaa, ilikuwa ni instruction ya kukaa kwenye nyumba zao, wasitoke kwenda kuokota mana. Kwa hiyo imetumika kuongelea nyumba ama chumba au mahali mtu anaishi. Kwa hiyo it's a place where someone lives. Kwa makomo imetumika kama mahali mtu anapoishi. Imezungumziwa kama mahali ambapo mtu anaishi. Kutoka 21 pia 13, Kutoka 21 19, Kutoka pia sura ya Kutoka sura ya 21 mstari wa 13 neno makomo limetumika. Mstari ule wa 13 anasema 13, lakini kama hakumvizia ila Mungu amemtia mkononi mwake, basi nitakuonyesha mahali atakapokimbilia. Umeona eh? Mahali atakapokimbilia, maana yake it's a place where a man in question can stay, mahali ambapo mtu anaweza kukaa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mstari wa 23, kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mstari wa 23, Mwanzo sura ya 24 mstari wa ule wa 23, mstari wa 23, 23 anasema akasema, u binti wa nani wewe? Tafadhali uniambie, je, iko nafasi katika nyumba ya baba yako tupate mahali pa kukaa kwa muda? Iko nafasi katika nyumba yako, nyumba ya baba yako, tupate mahali pa kukaa kwa muda. So anazungumza kuhusiana na a room to dwell. Chumba cha kuishi, nyumba ya kuishi. Kwa Mungu anazungumzia juu ya mahali pa kuishi. Anaposema kuna mahali, anazungumzia a place to dwell, not a place or a locality to dwell, mahali pa kuishi. Je, Mungu anazungumzia nyumba ya kawaida, little house ya kuishi? Lile neno kuna mahali, tukienda pale kwenye 33:20 ambapo anasema 33:20 anaposema kisha akasema huwezi kuniona, 20 anasema Bwana akasema tazama, 21 pana mahali karibu nami. Ile neno karibu nami ambalo kwenye KJV anasema by me, a place by me. Ile neno by katika KJV haipaswi kuwa by, inapaswa kuwa preposition in. Inapaswa kuwa in, manake pana mahali ndani yangu, sio pana mahali karibu nami, pana mahali katika mimi au pana mahali ndani yangu. So in the place in me. Kwa Mungu anazungumzia kuhusiana na mahali, na Mungu anazungumzia sio nyumba ya kawaida, kwa sababu Mungu hakai katika nyumba za kawaida zilizojengwa na mikono ya miti na ya mikono ya mwanadamu, nyumba za miti na mawe. Lakini Mungu katika kumjibu Musa, aongelei nyumba ya kawaida, lakini anazungumzia kwamba Musa kuishi ndani ya Mungu. Yaani maana yake hii inazungumzia habari ya utambulisho mmoja pamoja na Mungu, identification, kwamba ambapo Mungu na mtu watakuwa katika umoja. Kwa ile neno by me itakuwa ni lugha ya picha kuongelea identification. Ni kama vile Yesu alikuwa anasema mimi ndani ya Baba, Baba ndani yangu, au mimi ndani ya Baba, mimi ndani yenu na ninyi ndani yangu. Kwa hiyo ile neno ndani ya in ni neno la utambulisho kwamba tunakuwa na umoja pamoja na Kristo, ni muunganiko wa muamini pamoja na Kristo, ni Mungu ndani ya mtu, ni Roho wake ndani ya mtu. Kwa hiyo anasema there is a place by me, anazungumzia mahali pa kuishi. Mahali pa kuishi, kumbuka kwamba ahadi ya Mungu pia ni kwamba mtu apate kwa maskani yake, sisi tupate kwa hekalu, temple, tabernacle, kwa a place in me. Kwa sisi ndani ya Mungu na Mungu ndani yetu, maana ni umoja, ni lugha ya picha kuongelea identification, where God and man will be in a union. Mungu na mtu anakuwa katika umoja. Kwa the phrase by me, ni lugha ya picha ya nini? Identification. Tukiangalia hii sentensi inavyoendelea, mstari wa 20.
Anasema kwamba mstari wa 20, kisha akasema 21, Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Anasema utasimama. Neno stand, utasimama, stand katika au stand katika KJV, neno lile la Kiebrania natsabu, ambalo linamaanisha to be established or set in a place or position. Yaani unakiweka kitu kikae mahali pake au katika nafasi yake. Na neno lile utasimama juu ya mwamba. Neno mwamba of course ni neno ambalo limezungumzwa na Musa, limetumika kwa kikawaida, mwamba kawaida, lakini pia limetumika mwamba kama lugha ya picha. Angalia kitabu cha Kutoka 17:6. Usisahau neno kusimama, tumesema kuestablish ama kukiweka kitu mahali pake au katika nafasi. Una establish or una set in a place or position. Alafu juu ya mwamba. Mwamba tumesema ni lugha ya Musa, anatumia Musa kuongelea mwamba live, mwamba tunafahamu jiwe, lakini pia ametumia neno mwamba kama lugha ya picha. Hebu tuangalie jinsi ametumia kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 6. Kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari ule wa 6. Kutoka sura ya 17 mstari wa 6, ambapo anasema, tazama nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee na Israeli. Hilo neno jabali ni rock, ni mwamba, ndo rock lile neno lililotafsiriwa pale. Kwa sababu Musa aliupiga ule mwamba maji yakatoka. Na hii story unaiona tena kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 15. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa ngapi? Mstari wa 15. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 15, 8:15, anaposema aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, maji kutoka katika mwamba mgumu, a rock of flint. Lakini Musa alifundisha hili kwa lugha ya picha. Ilikuwa alifundisha ile habari ya mwamba kutoka katika maji kutoka katika mwamba, na Mungu kuwapatia maji kutoka katika mwamba. Ilikuwa lugha ya picha ya Musa ya kufundisha habari za Kristo. Paul anafundisha kwamba mwamba huo uliotoa maji ulikuwa ni lugha ya picha ya Kristo. Hebu tuangalie katika kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 14, tafsiri ya maandiko ya Musa kutoka kwa Mtume Paulo. Wanafundisha kutokea Musa. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 4. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 4. Sura ya 10 mstari wa 4 anasema wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, anazungumzia Wanaisraeli, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Do you see that? Anasema water, maji yalipotoka katika mwamba, hivyo ndiyo kabisa, literally yalitoka hivyo maji, lakini Musa alikuwa anazungumza lugha ya picha. He was speaking figuratively of Christ. Lugha ya picha kuhusiana na Kristo. Alikuwa anafundisha Kristo. Maji kutoka katika mwamba ni Kristo, ni habari ya roho katika ufufuo wa Kristo. Kuna text nyingine ambazo pia Musa amefundisha mwamba kama lugha ya picha. Angalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 32, direct kabisa 32 mstari wa 3. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 3, mstari wa 3, 32 mstari wa 3 anasema kwamba maana nitalitangaza jina la Bwana, mpeni ukuu Mungu wetu, yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu. Anamuita Mungu mwamba. Je, Mungu ni jiwe? Anasema kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu mwaminifu asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Do you see that? Ukienda mstari wa 15, mstari wa 15, ukienda mstari wa 15, amemwelezea Mungu kama mwamba. Alafu mstari wa 15 anasema lakini Yeshuruni alinenepa akapiga teke, umenenepa, umekuwa mnene, umewanda. Ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake, the rock of his salvation. Kwa Mungu anaitwa zaidi, Musa anamuita Mungu kwamba ni mwamba wa wokovu. Kwenye vitabu vya Injili Yesu pia alifundisha na kutumia neno mwamba kwa lugha ya picha. Kitabu cha Mathayo sura ya 16 sura ya 16 mstari wa 18 aliposema kwamba na wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na wala malango ya kuzimu hayataliweza. Ukumbuke kwamba aliita ufunuo wa Peter, ufunuo wa Peter wa kumuita kwamba yeye ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, akaita kwamba ni mwamba, the rock. Kwa neno rock maana yake mwamba limefundishwa na Musa kuongelea mwamba wa kawaida, lakini pia mwamba ambao ni lugha ya picha kuhusiana na Mungu na wokovu wake. So Mungu anajiita mwenyewe mwamba kwa Musa, anasema kwamba utasimama juu ya mwamba, na hii haukuwa mwamba physical, mwamba wa kawaida. Anasema kwamba Musa atakuwa established, atasimama, anasema Utasimama. Tumesema ile neno ni kuwa established, ni kuwekwa mahali, ni kuwekwa mahali au kuwekwa katika nafasi. Kwa anasema Musa, anamwambia Musa atakuwa established upon the rock, upon himself. Maana Musa atakuwa established juu yake ya, maana Musa atajengwa katika Mungu, atajengwa katika Mungu ambaye ndiye wokovu, ndio mwamba wa wokovu. Maana ni habari ya kujengwa au kuthibitishwa katika wokovu wake. Anaposema utasimama katika mwamba, ni habari ya kuthibitishwa katika wokovu, ni kuwekwa katika Kristo, ni kuwekwa ndani ya kama ukumbuke leo tumesema kutoka neno lilotoka hapa tumezungumza kuna mahali karibu na mimi, tumesema is a pressing me. Tumezungumza ni habari ya, anazungumzia juu ya habari ya kuwa ndani yake. Maana Mungu anamfundisha Musa, anamweleza Musa kwa habari ya ahadi ya wokovu wake katika Kristo Yesu, mtu kuwa ndani yake au na Mungu kuwa ndani yake. Na pia anazungumzia kuhusiana na kwamba yeye ni mwamba wa wokovu, kwamba mtu atakuwa established, mtu atawekwa katika mahali, atawekwa ndani ya Mungu, atajengwa katika wokovu wake. Mstari wa 22, mstari wa 22, kitabu cha Kutoka pale 33 mstari wa 22, Kutoka 33 mstari wa 22, 33 mstari wa 22 anasema, kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu nitakutia katika ufa ule mwamba na kufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Kumbe katika ufa ule mwamba. So 22 anasema ufa, crypt. Of course neno ufa pale au crypt anasema itakuwa wakati unapopita utukufu wangu nitakutia katika ufa, ile crypt. Neno crypt katika KJV ni neno nekara, nekara. Sorry, neno nekara katika Kiebrania, Hebrews. Ni Kiebrania neno nekara, N-E-Q-A-R-A-H, ambalo linamaanisha to bore or to create a space, kufanya nafasi. To create a space, kufanya nafasi. Kwa Mungu anamtangazia Musa, anamtangazia kile atakachokifanya kwamba nitakuweka katika kinafasi cha mwamba wangu, nitakuweka katika nafasi ya mwamba. I will put thee in a crypt of the rock. Ni kile ambacho Mungu atakifanya, kwa sababu huo mwamba ni wokovu ndani ya Kristo. Kumbuke maneno aliyotumia katika mstari wa 21 kuhusiana na mahali au mahali ndani yake, na ukumbuke kile Yesu alikifundisha kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14, kuandaa mahali, na kwamba ili alipo yeye na sisi tuwepo, na kwamba anaandaa makao, a room, a dwelling place, mahali pa kuishi ambapo ni ndani ya Mungu. Alikuwa anazungumza, ukijifunza vizuri katika kile kitabu cha Yohana. Sitakuwa na muda wa kwenda kupita pale jinsi ambavyo Yesu anafundisha kutoka katika mistari hii habari ya mahali. Kwa Mungu anazungumza na Musa kwamba juu ya kazi yake, kile ambacho atakifanya, kwa sababu huo wokovu, huo mwamba ni wokovu katika Kristo Yesu. Kwa nitakuweka katika ni kupewa, ni kuwekwa katika Kristo, ni nafasi kuwekwa katika Kristo, kutengenezewa nafasi katika Kristo, a place in him. Pia lile neno nitakufunika, cover, ni neno la Kigiriki sakak, ambalo la Kiebrania sakak, S-A-K-A-K, ambalo linamaanisha to clothe, to shield or to overshadow, kuvika, kukinga, yani kuweka kama ngao, to overshadow. Kwa mwamba ambao ni wokovu katika Kristo Yesu, na katika wokovu Musa atakuwa overshadowed, Musa atatunzwa, atafunikwa, Mungu mwenyewe atakuwa ngao yake. Sasa nitakufunika. Kwa ile neno I will cover thee with my hand itakuwa ni lugha ya picha juu ya kile ambacho Mungu atakifanya katika wokovu ndani ya Kristo, kwamba tunalindwa na nguvu zake, tunatunzwa, anakuwa ni ngao yetu, anakuwa ni mwamba wa wokovu wetu. Maana katika mwamba, katika nafasi tumewekwa katika Kristo, anasema nitakufunika. Neno I'll cover you, I'll cover you, maana ni kile ambacho Mungu anafanya, ni uthibitisho, ni uhakika wa wokovu. Haya ndio maandiko ambayo mitume wamefundisha uhakika wa wokovu katika Kristo katika nyaraka zao, jinsi ambavyo wanasema kwamba tumefichwa na uhai wetu umefichwa katika Kristo, katika Mungu. Kwa katika nafasi ambayo tumewekwa ndani ya Kristo, mahali panapo room, ile makao, mahali pa tumeweka, Mungu anasema ila anazungumzia juu ya kazi atakayofanya katika Kristo Yesu. Anasema kwenye Kristo, kwenye nekara nitakuweka katika nini? Ukisoma hapo kwenye 33:21, 22, anasema kuna ufa. Huo ufa usiuone kama ufa, ni nafasi katika mwamba, ni nafasi katika Kristo. Maana katika Kristo ndio mwamba wa wokovu wenyewe. Kwa pale ndani tunafichwa. Kwa anasema nitakufunika. Ile neno nekara, nimekuambia kwamba ni kuovershadow, ni kuovershadow, ni shield, to clothe, to shield or to overshadow. Kwa hiyo inahusu utunzaji, utunzaji, utunzaji. Kwa hiyo ni lugha ya picha kile Mungu atakifanya katika wokovu ndani ya Kristo. Mstari wa 23 anasema, Mstari wa 23 anasema mstari wa 23, nami nitaondoa mkono wangu nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana. Kwa unaweza kaona kuna mkono wa mara ya kwanza na mkono wa mara ya pili. I'll take away mine hand and thou shalt see. Kwa hiyo inabidi iwekwe pamoja. Kwa lazima tuangalie kwamba matumizi ya neno mkono katika mstari wa 22 ni tofauti na matumizi ya neno mkono katika mstari wa 23. Katika mstari wa 22 neno lile mkono litumika kwa lugha ya picha ya kushidi, kuweka kuwa kama ngao, kulinda, kutunza, kuhifadhi. Mstari wa 23 ili neno matokeo yake ya kuondoa mkono ni ili aweze kuona, to see. Kwa maana yake katika essence, kwa undani kabisa ni kwamba mkono utaondolewa ili Musa aweze kuona. Aone nini? What will he see? Amesema utaona nyuma yangu, back part. Of course neno back part katika KJV, utaniona nyuma yangu, back part. Ni neno la Kiebrania achol, A C H O L, achol o achol, A C H O R. Linafundishwa kama nyuma ya kitu au mtu, ama to retreat, kukimbia, au nyuma ya kitu au mtu. Limetumika kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 22. Kitabu cha Samueli wa pili, twende pale, twende chap chap, nakimbizana muda wangu hapa kidogo, muda sio rafiki sana. Kitabu cha Samueli wa pili 1:22, Samueli wa pili 1:20 na 1:22, yes, Samueli wa pili 1:22 bila shaka. Yes, 1:22 anasema Samueli wa pili 1:22. Samueli, okay. Hii ni Wafalme, nataka kushangaa mambo gani tena. Samueli wa pili 1:22. Okay. Twende pale chap chap. Samueli wa pili 1:22 anasema kutoka kwa damu yao waliouawa, kutoka kwa shahamu yao mashujaa, upinde wa Yonathani haukurudi nyuma, wala upanga wa Sauli haukurudi bure. Kwa hiyo neno haukurudi nyuma. Returned not empty, turned not back. Ametumia hili neno kama ku retreat a bow or to return, or return of the bow. Kama kurudisha upinde nyuma. Ametumia hilo neno kama hivyo. Kwa ku retreat ama kurudisha upinde nyuma. Samuel wa pili pia 10:9. 10:9, Samuel wa pili 10:9, 10:9, neno achol, 10:9, 10:9, 10:9. Basi Yoabu alipoona ya kwamba uso wa vita umekuwa juu yake mbele na nyuma, akachagua baadhi ya wateule wote wa Israeli akawapanga juu ya Washami. Umeona? Akawapanga juu ya Washami alipoona vita imekuwa nini? Anasema kwamba nyuma na mbele, kwa ametumika kama nyuma ya nani? Ya Yoab, lakini haongelei mwili wake, manake nyuma. Kwa yani nyuma manake huku nyuma kuna maadui na mbele kuna kwa anazungumzia nyuma yake manake kule, lakini akawa anazungumzia mwili wa nani? Wa Yoabu, hapana. Lakini ukiangalia pia hili neno lilitumika katika kuongelea timing ya matukio. Timing ya matukio, ya muda wa events, for events, yani matukio yale ambayo bado hayajatokea, matukio ya baadaye. Angalia kwenye kitabu cha Mithali sura ya 29 mstari wa 11. Kitabu cha Mithali sura ya 29 mstari wa 11. Mithali 29, the same word at all. Mithali 29, hili neno limetumika pia kuongelea si nyuma ya mtu, nyuma ya kitu au ku retreat, lakini limetumika pia kuzungumza juu ya matukio ambayo yatatokea baadaye. 29:11. Tunasema kwamba maneno huwa yanakuwa na maana tofauti tofauti na yanaweza kueleweka maana yake katika muktadha wake, kwa sababu neno moja linaweza kuwa na maana zaidi ya mbili au tatu. Kwa mfano door katika Kiingereza ni mlango, hata katika Kiswahili, lakini kuna door mlango wa mbao au wa chuma wa kuweka katika mlango wa nyumba kuzuia watu wasiingie au kufunga, kulinda. Alafu kuna door fursa. Kwa hiyo inategemea kama naongelea nasema mlango umefungwa, inategemea katika mazungumzo. Kama nasema mlango umefungwa, tunazungumzia habari ya nyumbani au na nini, maana yake tunajua ni mlango huu mlango. Lakini sema mlango ule bwana, ule mlango umefungwa katika biashara ile, maana yake tunazungumzia fursa. Kwa hiyo maneno yanapata maana katika matumizi yake, katika muktadha wake. Ndio maana tunafanya study ya kuhakikisha kwamba kujua nini kinazungumzwa hapa. Huwezi ukayapa maana maneno ya jumla kwamba kila mahali ukikuta neno unajua linamaanisha jambo moja. Hapana. Kitabu cha Mithali sura ya 29 mstari wa 11 anasema hivi: mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote, bali mwenye hekima huizuia na kuituliza.
A fool uttereth all his mind, but a wise man keepeth it in till afterwards. Ile till afterwards. Hapa kwenye swali anasema huizuia na kuituliza. Sio kuituliza, maana yake we fanyeje? Ametumia neno afterwards, maana yake mpaka baadaye. Maana yake anailisha kufanyia kazi hiyo hasira. Mtu mwenye hekima anazungumza, anasema mbuzi yeye anaripuka tu. Wise man ana keep it till afterwards. Lile neno afterwards ni neno acho. Limezungumziwa hapa kuzungumzia kitu kinachotokea baadaye. Kwa katika hii kesi ni mtu huyu ambaye ni mwenye hekima kwamba ataweka mambo katika ufahamu wake mpaka baadaye. Sio analipuka lipuka tu. Anaweka nini mambo anatunza katika ufahamu wake mpaka baadaye. Sio anapiga makelele. Kwa ametumia ili neno kuongelea mambo ambayo yanatokea baadaye, occurrence of the future. Isaya 41:23 pia, kitabu cha Isaya sura 41, kitabu cha Isaya sura 41, Isaya sura 41, kitabu cha Isaya sura 41 mstari ule wa 23. Anasema hivi, tujulisheni yatakayokuwa baadaye, nasi tutakiri ya kuwa ninyi ni miungu, naam, tendeni mema na tendeni mabaya, ili tujipime tukaone pamoja. Kwa ukiangalia hapo kwenye Isaya anasema shew the thing that are to come hereafter, baadaye, that you may know that ye are gods. Kwa lile neno hereafter au yatakayotokea baadaye, lile neno baadaye lile anaposema baadaye kwenye huo mstari hapo yatakayokuwa baadaye, neno acho ni limetakuwa tafsiriwa, limetafsiriwa kwenye KJV kama hereafter, lakini hapo kwenye Kiswahili limetafsiriwa kama baadaye. Ni request, ni swala la ameomba waonyeshe mambo yatakayotokea kwenye future baadaye. Kwenye Isaya 42:23, Isaya 42:23, 42:23, 42:23 anasema hivi, 42:23, where are you? Anasema hivi, ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo, atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao? Hilo neno kwa wakati ujao, 23, for the time to come ni neno achol. Kwa neno achol ambapo limetafsiriwa pale kama backpacks nyuma yangu ambayo limetafsiriwa pale kwenye kitabu cha kwenye Kutoka 33 mstari wa 23 tunaposoma, anasema leo utaona kwamba tumesema nini Musa ataona, anasema utaona nyuma yangu. Unaweza kufikiria kwamba inazungumzia habari ya nyuma ya Mungu, uangalie makalio au mgongo wa Mungu. Hapana, lile neno matumizi yake linatumika kuongelea future events. Kwa Musa ataona nini? Sio ataona nyuma ya Mungu, mgongo wake. Kwa tukirudi kwenye text pale, Mungu anamwambia Musa, utaona nyuma yangu. Ile neno nyuma ato itakuwa halitakuwa lina maana ya nyuma ya Mungu kwa maana ya mgongo wa Mungu au makalio ya Mungu, kwa sababu Musa ameshaambiwa kwamba hatamuona Mungu physically, lakini anaonyeshwa matokeo, matukio au vitu vitakavyotokea baadaye katika future, ambayo ina include mtu kumuona, kuona utukufu ambao Musa ameomba kuuona, utukufu ambao Musa ameona kuuona, ameomba kuuona. Kwa lugha nyingine ni kwamba Musa ataona vitu au matukio ambavyo yatatokea baadaye. Kwa Mungu anaondoa mkono wake, maana Mungu anasema nitakuonyesha, maana nitakuonyesha, hutaniona sasa katika mwili, lakini nitakuonyesha mambo na matukio ambayo yatatokea baadaye. Kwa Musa ataona vitu au ataona mambo au kuhusu utukufu wa Mungu ambao ameomba auone, ataonyeshwa. Maana si wakati ambao Mungu atatokea katika mwili. Kwa Mungu anamuonyesha Musa kama nabii wake, pia anamuonyesha kile ambacho ameona, anamuonyesha utukufu wake kutoka mbali, baadaye mambo yatakayotokea baadaye au kile kitachofanyika baadaye, which you could see ambacho asingeweza kuona bado, but he'll be shown things to come, mambo ya baadaye. Kumbuka mstari wa 19, Mungu alikuwa anaenda kumwonyesha Musa. Atamuonyesha nini Musa? Wema wake ambao tumesema anaongelea neema na rehema zake. Kwa Musa kuwa kama nabii wa Mungu, atajua mpango wa Mungu na kusudi ambao lingekuja kutimizwa baadaye. Yaani mpango wa Mungu na kusudi, hiyo mipango kusudi lake litakuwa kuhusu nani? Yesu Kristo. Kwa Mungu anamuonyesha, maana Musa kwa kuwa nabii, Musa kwa kuwa nabii, Mungu atamjulisha, Mungu atamfanya ajue mpango wake, kusudi lake ambalo litatimizwa baadaye. Na hiyo mipango na kusudi lake itakuwa ni kuhusu nani? Yesu Kristo. Kwa sababu atamuonyesha mambo nini? Wema wake, fadhili zake, tumesema neema na rehema zake katika Kristo Yesu. Haya, kwa Musa aliomba Aliomba amuone Mungu physically, na Mungu amemuonyesha zaidi mipango yake na makusudi yake ambayo itatimizwa katika Kristo Yesu. Kwa hiyo ombi la Musa la kumuona Mungu katika human form, katika utu wa kimwili, ilikuwa ni kiu yake kuona utimilifu wa mpango wa Mungu ukifunuliwa kwake kama nabii wa Mungu ambao amehubiri kwa wana wa Israeli. Yaani Mungu kuwa mtu ili kutimiza mpango wake wa kukaa ndani ya mtu. God becoming a man to fulfill his plan of dwelling in man. Mungu kuwa mtu, God becoming a man to fulfill his plan of dwelling in a man, ili kutimiza mpango wa yeye kukaa ndani ya mtu, kwa sababu Mungu hajakaa ndani yetu leo pasipo kwanza yeye kuwa mtu, na hii ilikuwa inatimizwa katika Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu ni Mungu aliyefanyika mtu. Jesus is God who became a man. Na hiki ndicho ambacho Musa aliomba apate kuona, amuone Mungu physically, amuone Mungu katika mwili. Na yeye Mungu anasema si sasa nitakuonyesha, na hakuna mtu ataniona asiishi. Maana kuna ahadi ya uzima katika kutokea kwake Mungu kama mtu katika mwili. Kuna ahadi ya uzima, ndio Yesu anasema alitoa mwana wake pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima milele. Kwa hiyo mtu hataniona asiishi, au mtu hataniona asiwe na uzima milele. Kwa hiyo hii ahadi ilikuwa inatimizwa katika Yesu. Yesu ni Mungu aliyefanyika mtu. Kwa hiyo Yohana anarekodi, kumbuke tulipoanzia Yohana 1:14, anaposema kwamba anasema naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wa Mungu kama mwana pekee. Kwa Yohana 1:14, yeye ameona utukufu wa Mungu ambao ni utimilifu wa kile ambacho Musa alikiongelea na kuomba kukiona. Musa alitamani kumwona Mungu kama mtu. Yohana anasema nasi tumeuona. Yaani baada ya neno kufanyika mwili, Mungu kufanyika mwili, nasi tumeuona utukufu wa Mungu, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Mungu. Kwa maana yake Musa aliomba kumwona Mungu kama mtu, na sasa kina Yohana kama mashahidi wa macho kwenye vitabu vya Injili wamemuona Mungu kama mtu. Katika Kristo Yesu wamemuona Mungu mtu, Mungu katika mtu, Mungu amekuwa mtu. Kwa hii ilitimizwa katika Yesu Kristo. Na hiki ndicho kile kinachoitwa incarnation. Incarnation, God becoming a man. This is what is called incarnation. Incarnation sio Yesu hakuzaliwa kama Isaya. Yesu sio Isaya au nabii Yeremia au manabii wengine. Ni Mungu aliyefanyika mwili. It is called incarnation. God becoming a man. Mungu kuwa mtu. Kwa hiyo wakauona utukufu ambao Musa alitaka kuuona katika Yesu Kristo. Mungu kuwa mtu. In Jesus, yani God becoming a man. Kwa katika Yesu tuna nani? Tuna Mungu aliyefanyika mwili. Kwa hiyo anamwita Yesu kwamba katika Yesu aliyefanyika Mungu kwa mwili anamwita kuwa mwana pekee wa Mungu. Kitabu cha Yohana 1:18. Tuende pale chap chap wakati namalizia session hii ya sasa. Yohana 1:18, Yohana 1:18. Kitabu cha Yohana 1:18. Kwa Yohana anaendelea kusema pale maneno Yohana 1:18, Yohana 1:18 anasema kwamba hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Kwa hiyo hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Ile neno no man, neno oudeis katika Kigiriki ambalo lilikuwa linamaanisha no one, nobody, not even one. Hakuna hata mmoja yeyote, hata maana na Musa yenyewe. Kwa maneno mengine, until Jesus, mpaka Yesu alipotokea, mpaka Yesu alipofanyika, Mungu alipofanyika mwili, mpaka kuzaliwa kwa Yesu, hakuna mtu aliyemuona Mungu. Si kwamba Mungu watu hawakuwahi kumuona Mungu. Hakuna aliyemuona Mungu physically kwenye human form. Hakuna aliyemuona. Kwa anasema hapo, anasema at any time inamaanisha up until this point. Maana mpaka wakati huu, anaposema wakati wowote, maana mpaka wakati huu, sio wakati wote mpaka milele. Mpaka wakati huu. Maana inamaanisha iko katika fact ya kwamba mpaka wakati huu wa incarnation, mpaka wakati huu ambapo ametokea. Kwa maana hakukuwa na physical representation or appearance of God the Father. Hakukuwa na udhihirisho, hakukuwa na uwakilishi wa kimwili ama kutokea kwa Mungu Baba. Yaani Baba hakuwahi kuonekana katika mwili. Mungu hakuwahi kuonekana katika mwili. The phrase only begotten, ile neno anasema kwamba mwana pekee, linatumika na Yohana mara kadhaa katika kitabu chake, of course, mara tatu zaidi anatumia pale. Kwa anasema kwamba mpaka Yesu alipoonekana au mpaka incarnation, mpaka Mungu kufanyika mwili, hakuna aliyemuona Mungu. Maana ni katika utu wa Yesu Kristo Mungu ameonekana katika mwili. Sijui kama inakaa sasa sawa. Yohana 3:16 anasema kwamba kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu ili kila mtu amwaminie asipotee, alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, his only begotten son, mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Na hiyo mstari wa 18.
Anasema kwamba hukumu hiyo ni kwamba kwa sababu hawakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu, the only begotten son of God. Kwa anatumia mwana pekee wa Mungu mara ya pili, na mwana pekee wa Mungu pia ametumia kwenye waraka wa kwanza Yohana 4:9. Anasema kwa sababu Mungu alimtuma mwana wake wa pekee duniani ili tupate kuwa na uzima katika yeye. Kwa hii phrase only begotten, mwana pekee, ni neno la Kigiriki monogenes, monogenes, M O N O G E N E S. Kumbuka tuko kwenye Agano Jipya, kwa ni neno la Kigiriki monogenes. Limetokana na maneno mawili, mono na genao. Mono, maneno mawili ya Kigiriki mono na genao. Moja, mono inamaanisha solely au uniqueness, upekee, eh? Na kwa maneno mengine maana yake kila wakati ambapo Yohana anazungumzia hili neno kwa kumwongelea Yesu, hazungumzii namba kwamba alikuwa mwana pekee, kwamba kuna wa pili na watatu. Anazungumzia source, kwamba upekee, yani chanzo alichotoka nacho, kwamba fact ya kwamba yeye ametoka kutoka kwa Mungu, uniquely or solely came from God. Kwa anapotumia neno mono, uniqueness or solely, upekee huo maana yake ni upekee kwamba yeye ametoka kwa Mungu, sio kwamba upekee kwamba mmoja, so sio idadi. Ni kwa chanzo alichotokana nacho kwamba yeye ametoka kwa Mungu, ametoka kwa Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo Yohana ametokana na Mungu moja kwa moja. Yohana maana yake anamzungumzia, alipokuwa anazungumzia Mungu kufanyika mwili, ndio tumeelezea kama incarnation, ile Yesu alivyozaliwa kwa Bikira Maria. Kwa hiyo Yesu anaitwa the only begotten son, anaitwa mwana pekee wa Mungu, kufundisha kwamba Mungu amekuwa mtu. Inaelezea utofauti wa asili ya Yesu kwamba ametoka kwa Mungu katika yeye kufanyika mtu. Kwa hiyo inaelezea hiyo only begotten, mwana pekee, inaelezea upekee, inaelezea nini? Upekee wa asili ya Yesu, kwamba huyu si Musa, Elia na Yohana, ana upekee kwamba Yesu ametokea kwa Mungu. Kuna wengine wanaitwa wana ambao katika studies zijazo za siku nyingine mbele huko zaidi tutakuja kujifunza, wataongeza mali kwa kuna ambao wanaitwa wana wa Mungu, lakini si kwa kutokana na Mungu, lakini yeye huyu wa pekee ametokana na Mungu. Hapa anasema hath declared, maanake ndiye aliyemwelezea. Ile neno hath declared, ndiye aliyemfunua, exegeomai kwenye kitabu cha Yohana 1:18 iko katika kuongelea kwamba ni neno linalotumika kuongelea kufundisha ama kuelezea. Anasema ndiye mwana pekee wa Mungu, ndiye aliyemfunua. Hath declared, exegeomai lina maana ya ndiye aliyefundisha au kumwelezea. Kwa maana nyingine ni kwamba katika utu wa Yesu Kristo ndipo Mungu ameelezewa. Katika utu wa Yesu Kristo ndipo Mungu ameelezewa. Kwa hiyo inatumika hivyo. Haleluya, inatumika hivyo. Kwa hiyo wakati wote neno linatumika exegeomai linamaanisha kwamba nazungumzia kwamba ni first hand experience, kwamba katika utu wa Yesu Kristo tunamuona Mungu waziwazi. Ubinadamu wa Yesu ni experience ya Baba, a vital experience of the Father. Hallelujah, hallelujah. Basi mpaka kesho.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.